Harambee! Jamaa aende asiende? Wengine wanaamini ati hawezi kutolewa, atatoka. Wamemtumia mbio one term upande wa Malawi, upande wa Ushelisheli, imekuwa ni kawaida. Tunajua kuna nia ya kuiba kura, lakini sisi tuko tayari, tunajiandaa. Tutakuwa na 110 agents katika vituo 55,000, na ikifika saa 1 ama agent watapeperusha matokeo kutoka kila kituo directly to the presidential counting center. Hawa vijana wa Gen Z watafanya mahesabu na hakutakuwa mweji anda kuibiwa. Kwa hivyo kabla saa 4 usiku Ruto atajua ni one term president. Kwa hivyo tunavyosema hivyo hatuongei kiholela, tuna mipango marudufu, na wananchi wa Kenya msitie shaka. Bora tu nyinyi jamii ya Mulembe msipatie Ruto hata 10%. Ndio anakimbia kila wakati, akisikia anatoka ng'ambo anakwenda Kakamega, anadhani unaweza kugawanya Waluhya. Lakini mmeona viongozi wa Luhya hapa. Mimi kumbukeni hata spirit ya Masinde Muliro mahali amekuwa yeye mwenyewe. Masinde Muliro was the original real leader ya jamii ya Mulembe. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo hao wengine wanasalimu amri. Ndugu yangu Weta akasalimu amri, Mudavadi ma DVD anasema nasa hawa, nasa hawa. Yeye alikuwa kwanza kunaswa. Mimi bado nasimama na wananchi na tutasimama na kikundi hiki ambacho hakiogopi mpaka sasa. Hii ni wakati wa Kenya kujikomboa. Mko tayari kukomboa nchi yenu? Hoye! Wamalwa hoye! Natembeya hoye! Basi, kwa sababu bado kuna mikutano mingine, nyinyi mmetushangaza sana watu wa Shianda. Yaani rais mzima wa Kenya ako hapa Kakamega, amekomboa magari yote ya ma primary school na secondary school, analipa watu shilingi 5,000 tano tano. Nyinyi watu wa Shianda mjipigie makofi, leo mumeaibisha William Ruto, mumemwaibisha, mumemwaibisha. Na kwa hivyo ground, mwenye kusikiliza ground atakuja waulize. Ground imeongea katika Ingo Nation. Tangu tuingie jana tumekaribishwa vilivyo. Na kwa hivyo kwanza namtolea kofia mjumbe wenu Salasya, kijana ambaye ameongoza, ameonyesha uongozi, haogopi, anunuliwi na pesa. Yeye wakati Riggy G alikuwa anatimuliwa mbio kwa njia isiyo ya kikatiba, mjumbe wenu alisimama na haki. Wakati vijana Gen Z waliuawa June 25, yeye alikuwa katika baadhi ya wabunge ambao walisema wanataka wapate hiyo memorandum, na vijana akaingia kwa bunge. Ile bunge iliyoko kule, msitie shaka, wao ambao wameenda kwa upande wa serikali ya Ruto, wao wenyewe wanajua they have been impeached by the Kenyan people. Huku tukikaribia tarehe 25 June, tukumbuke vijana wetu ambao Ruto aliamrisha wapigwe risasi kwa miguu, wengi walikufa, na alafu anatarajia walipwe shilingi milioni 2, milioni 5. Hiyo ni aibu, si aibu? Jamaa aende asiende? Jana peke yake ameamrisha tena kanisa la ACK headquarters ya Anglican Church Nairobi na Kenya nzima, inaitwa All Saints Cathedral. Wanaharakati Civil Society 9, Amnesty International, Kenya Human Rights Commission wamepigwa na tear gas na magun ambao hawataki watu walikuwa wanataka wasikilize ile budget ambayo sisi kama United Alternative Government tulizindua. Na hiyo budget yetu kwanza inasema tutaondolea mbali kitu inaitwa sha, shi, sho, shu. Wangapi wanaunga mkono iondolewe wale hiyo? Ya pili tukasema Hata mashule watoto hawasomi, hata wanaanza kuuana kwa sababu hajui. Mwalimu hajui kitu inaitwa CBC, mtoto hajui ni nini, mzazi hajui, hata Ruto mwenyewe hajui. Kwa hivyo ameleta aibu hata kwa idara ya elimu. Kibaki na sisi tulianzisha mfumo wa free and compulsory primary education. Hiyo ameharibu kabisa, mpaka gharama ya maisha iko juu. Lakini chini ya yote, tukitumia mahesabu yake yeye William Ruto mwenyewe, tumesema tutaleta bei ya mafuta kutoka 232 mpaka ifike ishuke 170 per liter. Na hiyo basi itapunguza marudufu gharama ya maisha. Kwa hivyo watu engo, mimi tumekuja hapa tuambie msiogope. Safari hii mimi nilianza na marehemu Kibaki na ndugu yangu marehemu kijana Wamalwa, tulianza na mzee Moody Awori, na kina Saitoti na kina Raila. Mnajua mimi nilikuwa mgombea mwenza wa Raila miaka 15. Si mnakumbuka hiyo? Niliingia huko nikiwa Gen Z, alafu kina Ichung'wah anatukana mimi na Ruto. Ruto analia hata miaka 40, miaka 40. Ndiyo miaka 40 bila kuiba ndururu ya mwananchi wa Kenya kama hawawezi. Miaka 40 kuonyesha uongozi bora. Maisha 40 ya kutetea haki za Wakenya. Mimi mahali wananchi wako nitakuweko. Wangapi watatuunga mkono tukae pamoja wananchi?
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.